Hii ni breaking news ya Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini aliyewahi kuwa mwanasiasa mkongwe kabisa katika medani za kisiasa hapa Tanzania, namzungumzia Tambwe Hiza, amefariki dunia alfajiri ya siku ya leo ambapo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa pumu. Kwa hiyo tupo nyumbani kwake hapa Mbagala kwa ajili ya kujua taratibu mzima za mazishi. Lakini kama bado hujasubscribe, naendelea kukuhimiza subscribe ili usipitwe na uhondo wa vipindi vizuri, lakini update zote kali kutokea hapa hapa Icon TV.
Okay, jina naitwa Tulo Richard Hiza, ni mtoto wa kwanza wa marehemu.
Labda tunahitaji kufahamu tatizo lililotokea mpaka kusababisha kifo cha Mheshimiwa Tambwe.
Tatizo ambalo analo siku nyingi linalomsumbua ni asma, anaumwa pumu ya binafsi. Kwa hiyo kilichotokea inasemekana ni kwamba alfajiri ilimkamata ghafla, lakini sasa alikuwa yuko peke yake. Kwa hiyo amekosa msaada wakati anatoka nje awai hospitali. Baada ya kufika hospitali ikawa tayari ameshafariki.
Na pengine mpaka sasa hivi familia mmeshakuwa na utaratibu wa kujua labda mazishi ni lini ama nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Kinachoendelea mpaka sasa hivi ndio tunasubiria wazee wengine waje. Kuna ndugu yake yupo hapa, naona baada hajakaa kikao cha familia tujue jinsi gani tutafanya, lakini tukishajua kitu cha kufanya tutajua jinsi gani tutatambulisha jinsi gani tutafanya kuhusu mazishi.
Kwa siku za hivi karibuni amewahi kutoa taarifa kwamba anasumbuliwa na asma, pengine ilikuwa kusumbua siku za karibuni.
Hapana, yani ni kitu ambacho anacho inamtokeaga mara kwa mara. Kwa hiyo kuna kipindi anakuwa yuko sawa muda mrefu, kuna kipindi inamtokea, lakini ndio ugonjwa wake mkubwa ambao anao.
Na baada ya kufika hospitali, taarifa za madaktari zinaonyesha ni kweli kwamba amefariki kwa sababu ya asma ama zinasemaje taarifa?
Yani mpaka alipofika hospitali ilikuwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo hata mimi nilivyoenda nimemkuta hata kwenye gari lenyewe hajashuka. Yuko humo humo kwenye gari alipofariki.
Mimi naitwa Charles Hiza, ni ndugu wa marehemu Richard Hiza. Watu wengi wanamfahamu kwa jina la Tambwe. Leo asubuhi tumepata taarifa ambazo sio nzuri kwamba kaka yetu Bwana Richard Hiza amefariki, na inavyosemekana ni kwamba ugonjwa ambao unamsumbua siku zote wa pumu ulimshika ghafla leo asubuhi sana, na alivyojaribu kwenda kuwahi hospitali ili apate msaada hakuweza kufika hospitali. Kwa hiyo alipofika hospitali akiwa ameshafariki, na madaktari wakapokea tu mwili na kuthibitisha kwamba amefariki. Baada ya hapo mwili tumeuchukua na kupeleka kwa Temeke hospitali kwa ajili ya kuhifadhi. Tunasubiri baadaye familia tukishakutana na kuzungumza kupanga mazishi yatakuwa lini, mahali gani na saa ngapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo bado katika kupokea ndugu na jamaa ambao wanakuja kwenye msiba na kwenda kujadiliana zaidi, je, tutafanyaje kuhusu msiba wote.
Labda umezungumza kwamba ni tatizo lake la muda mrefu. Kuna matibabu yote ambayo alikuwa akiyapata nyuma?
Matibabu ya pumu alikuwa nayo kwa sababu ilikuwa ni ugonjwa wa sio wa bahati mbaya au wa siku moja, ni ugonjwa wa siku zote. Kwa hiyo muda wote alikuwa anatembea na dawa, anatumia muda wote inapomshika, lakini inapokuwa imemshika vibaya zaidi ndio huwa anakimbilia hospitali. Lakini sasa kwa siku ya leo imekuwa bahati mbaya kwamba alipona sasa dawa anayotumia inakataa, ameshindwa kuwahi hospitali, ndio maiti akamkuta. Lakini ni ugonjwa ambao anao siku zote, sio kwamba ugonjwa umetokea siku moja kwa bahati mbaya, hapana.
Labda tunaweza kufahamu mipango ya Tambwe ilikuwa ni ipi, kwa sababu tunafahamu kwamba Tambwe alishawahi kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Temeke na kwa zaidi ya mara mbili. Tunataka tufahamu kwamba Tambwe alitoka CUF akaja Chadema. Je, mipango yake ilikuwa ni ipi? Alikuwa bado kuendelea kugombea katika jimbo hili la Temeke au la Mbagala, au labda mipango yake ilikuwa tena ni mingine?
Nisije nikasema uongo, sina uhakika sana na mipango yake ya kisiasa, kwa sababu kaka yangu alikuwa mwanasiasa mkongwe, kwa hiyo kidogo mimi sikuweza kujua mipango yake mingi.
Lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimsupport kwenye harakati zake za kisiasa.
Kumsupport lazima umsupport ndugu yako anapoonyesha kutaka maendeleo yake kwenye kitu fulani. Kwa sababu kakaangu alikuwa mfanya biashara maarufu sana zamani, enzi ya 90 90, akaacha biashara akaingia kwenye siasa moja kwa moja. Kwa hiyo unajua, unaweza kukuta moyo wake ulikuwa ni moyo wa mambo ya siasa sana, kwamba mtu kuacha biashara kuingia kwenye siasa kwa senti 100 sio watu wengi ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ilikuwa inabidi lazima tumsupport kwa kuwa ameonyesha kwamba hafanyi kwa kubahatisha au hafanyi kama watu wengine wanaofanya kwamba imetokea mara moja. Yeye ilikuwa kama ni moyo wake kabisa kwamba siasa ni maisha yake.
Pengo lake likoje kwenye familia?
Pengo lake ni kubwa sana. Ni mtu mmoja ambaye tulimpenda sana kwa kuwa ni mcheshi, alitupenda wote, tulimpenda sana. Ni mtu rahisi kuongea naye, lakini ndo basi hayupo sasa. Asante.
Naitwa Bernard Mwakembe, mwenyekiti wa Chadema wilaya Temeke. Saa 12 kamili tulipigiwa simu kwamba kuna msiba, Mheshimiwa Tambwe amefariki. Kimsingi tulikimbia na kuja mpaka hapa hospitali hapo jirani na nyumbani kwake, na baadaye tukachukua mwili wa marehemu tumeupeleka hospitali ya Temeke. Tatizo kubwa ambalo alikuwa anasumbuliwa mheshimiwa alikuwa ni pumu. Sasa tumejaribu kuuliza ilikuwaje, tukaambiwa asubuhi mapema hali ilikuwa mbaya, akaamua kwenda hospitali yeye mwenyewe kwa gari yake, lakini alipofika hapo barabarani alishindwa kuendesha gari, akamuomba dereva wa school bus amsaidie. Dereva wa school bus akampeleka mpaka hapo hospitali, na ninapozungumza kutoka nyumbani kwake na hospitali ni kama nyumba 4 au 5, sio mbali. Lakini bahati mbaya alipofika hospitali tayari alikuwa ameshafariki. Kwa tumefanya juhudi za kutoa mwili wa marehemu kupeleka hospitali ya Temeke, na tayari vinavyozungumza tumeuacha hospitali ya Temeke mochwari. Lakini tunasikitika kama chama kwa sababu jana tulikuwa naye kwenye mkutano Tandale, na bado usiku tulikuwa na kikao kanda mpaka saa 5. Na mimi kwa sababu nakaa Temeke na yeye tumerudi kwa pamoja. Kwa hiyo imetuumiza sana, na naamini na kila Mtanzania ambaye alikuwepo kwenye mkutano jana au siku mbili hizi akisikia habari hizi hataamini kilichotokea. Lakini ni kweli Tambwe amefariki. Tunaomba roho ya marehemu Mungu ailaze mahali pema peponi. Asante.
Sasa kwa kipindi kichache ambacho mmeweza kukaa na Tambwe, kwa sababu tunafahamu kwamba Tambwe ametumikia kipindi chake kingi cha siasa akiwa na chama cha wananchi CUF.
Ndio. Ndio.
Kipindi kichache zaidi ndo tunazungumzia ndo alikuwa Chadema. Unamuelezeaje Tambwe kwa kipindi kichache ambacho mmeweza kuwa naye?
Ya Tambwe amekuja Chadema mwaka 2015 kwenye harakati za uchaguzi mkuu. Kwa kweli toka ameingia Tambwe ndani ya chama chetu tu amefanyika faraja, katoa mchango mkubwa ndani ya chama hiki. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumepata pigo kubwa, na naamini hata wana Kinondoni na nyinyi mtakuwa mashahidi kama mmeona speech zake, amekuwa akiongelea kuwatetea Watanzania na kupambana na kila hali ya uonevu ambayo inayoendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo Tambwe amefanyika msaada. Sisi kama chama tutamkumbuka sana kwa sababu akiwa hai mpaka dakika ya mwisho amefariki akiwa kwenye mapambano ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Unasema jana mlikuwa wote mpaka saa 5 usiku.
Ndio.
Kumbuka maneno ya mwisho ambayo wewe na mliyazungumza wakati mnarudi kutoka kwenye mkutano.
Ya Tambwe jana alikuwa anasisitiza kitu kimoja kwamba tumebakisha wiki chache kumaliza kuhitimisha kampeni. Kwa alikuwa anasema tusiendelee sana kushughulika na polisi, tushughulike na kero za wananchi wa Kinondoni. Hiyo ndo kauli aliyoiacha Tambwe. Na moja ya vitu alivyokuwa anazungumza kwenye kampeni ni kama alijua kifo chake kwa karibu. Alikuwa anasema ni dhambi kubwa kama angekufa akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Anafurahi atakufa akiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwatetea wanyonge wa hali ya chini.
Sasa siku chache zimebakia kuelekea uchaguzi wa Kinondoni, jimbo la Kinondoni, na Tambwe ndo alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanapiga kampeni kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini watu watarajie? Kuna chochote ambacho mnatarajia kukifanya kuelekea uchaguzi huu wa Kinondoni?
Sisi tuseme tu kwamba kwa kifo cha Tambwe, mchango wa Tambwe aliotoa akiwa hai Wa jimbo la Kinondoni. Bahati nzuri Tambwe tumezunguka naye zaidi ya kata 5. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa na wananchi wengi wamesikia maneno yake. Kwa hiyo mimi naamini nao wananchi wa Kinondoni watamuenzi kwa kuipigia kura Chadema. Kwa hiyo ninaamini tutaenda kupata ushindi kwa maneno ya Tambwe alikuwa anayakizungumza jukwani. Kwa mfano, Tambwe alikuwa anasema haiwezekani mgonjwa ambaye anaenda kujifungua hospitalini anaenda na mkasi, anaenda na mkasi au kiwembe, yeye ni kinyozi? Kwa yale maneno ambayo alikuwa anaongea na nakshi alikuwa anaziongea pale, mimi naamini wananchi wa Kinondoni watazikumbuka na kumuenzi Mheshimiwa Tambwe, watampa kula Mheshimiwa Salum Mwalimu.
So far mpaka sasa hivi kuna maamuzi yote ambayo chama ameshatoa labda kuahirisha kampeni na nini?
Ya hivi ninavyozungumza na nyinyi, nimeongea na katibu mkuu muda sio mrefu, wanaingia kwenye kikao sasa hivi kuweza kujadili jinsi gani tutashiriki kwenye mazishi ya Mheshimiwa Tambwe na jinsi gani tunaweza tukasimamisha kampeni kwa muda ili tuweze kumsindikiza mwenzetu. Na hapa mimi nipo kwa niaba ya chama, tunahitaji kukaa na familia ili tuone tunafanyaje, tunazika lini, na baadaye tutatoa taarifa kamili.
Mama Masudi ni katibu wa jumuiya ya wanawake CUF. Nimeupokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa kwa sababu marehemu jana na juzi tulimuona kwenye kampeni maeneo ya Biafra huko na maeneo ya Kinondoni akishiriki shughuli za kampeni kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo sisi tumeupokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa na tunaamini hii ni nafsi, sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote tutarejea kwake. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Mahusiano yenu yalikuwaje kati yenu nyinyi chama cha wananchi CUF pamoja na Mheshimiwa Tambwe?
Hapo zamani aliwahi kuwa kiongozi mkuu kabisa upande wa kwetu sisi CUF, aliwahi kuwa mkurugenzi na aliwahi kushika nyadhifa za juu kabisa, lakini alihama kwenye chama chetu akahamia Chama cha Mapinduzi na hatimaye sasa hivi yuko katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama mnavyojua tena, mtu katika nafsi ya maisha hakuna urafiki wa kudumu kisiasa wala hakuna chuki za kudumu katika siasa. Sote tuko katika ulingo wa siasa, hatuwezi kumhukumu kwamba ni adui yetu sisi. Sisi tunajua yule ni binadamu wa kawaida na yuko kule kwa jinsi ya siasa yake inavyomuelekeza kufanya. Sisi hatumhukumu vyovyote kwa sababu katika chama chetu sisi alishahama, lakini tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Aliwahi kuwa mgombea wetu wa ubunge kwa upande wa Temeke kwa awamu 3 mfululizo na ametusaidia sana, na kwa kweli tumefanya naye kazi vizuri sana. Na kama unavyoona hapa tuko naye na tuko hapa tunashiriki msiba.
Kitu gani ambacho mnaweza kukikumbuka nyinyi kama chama cha wananchi CUF Tambwe Hiza?
Tunamkumbuka kwa mengi mema yake ambayo aliyafanya. Shughuli za uovu wake ni tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu hatuwezi kumhukumu mtu sisi. Lakini sisi kama chama cha wananchi ametusaidia sana. Tumeijenga hii CUF katika upande wa Mbagala na Temeke kwa ujumla tukiwa naye tangu hatuna matawi kabisa, lakini mpaka sasa hivi Temeke ni ngome yetu tukiwa naye yeye akiwa kama mgombea wetu wa CUF. Lakini pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF upande wa Temeke, aliwahi kuwa mkurugenzi wa habari, na sisi tunamkumbuka kwa mengi aliyoyafanya kwa upande wetu. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana kuijenga CUF upande wa Temeke.
Okay. Tunaona sasa hivi ushirikiano katika vyama vya kisiasa kikweli, haswa mkiwa katika majukwani unaonekana kwamba wengi wanatupiana vijembe, maneno mengi ambayo huwa yanasemwa, wengine wanatukanana. Sasa unapotokea msiba kama huu, nyinyi kama chama cha wananchi CUF, lakini nyinyi kama chama cha siasa pia, kitu gani mnajifunza?
Kwanza sisi nikwambie, hatukuwahi kurushia watu vijembe. Sisi wao ndo sana wanatutupia sisi, lakini sisi tunajua kwamba mpinzani wetu sisi ni chama tawala na tunatoa hoja kulingana na chama tawala kinachotoa, na sisi hapa tunapingana na hoja ambazo ni kandamizi kwa upande wa chama cha wananchi CUF na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunapotoa hoja ina maana tunapingana na wale ambao wako juu madarakani hawafati sheria za nchi na utaratibu ulivyo. Lakini mambo ya vijembe vya kampeni zile ni shughuli za kikampeni, lakini hatuwezi kuzizungumzia katika maisha halisi ya watu, na hasa kipindi hichi cha msiba si vizuri zaidi sana kuzungumzia mambo ya vijembe. Na mimi nahisi kwa wakati huu watu wako katika kampeni, vitu hivi havikwepeki. Tunazungumzia hasa sisi mambo ya siasa.
Labda msiba kama hii inatokea inakufundisha nini kama
Misiba inatufundisha kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na tunapozungumza tuweke akiba ya maneno kwa sababu sisi wote ni wa Mungu.
Mimi naitwa Msafiri Abdurahmani Mtemelwa, naibu katibu mkuu ACT Wazalendo. Leo asubuhi tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwanasiasa mkongwe. Mimi namuita mwanasiasa mkongwe Hiza, nimemfahamu toka tukiwa NCCR Mageuzi. Wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa taifa wa NCCR Mageuzi, Hiza alijiunga na NCCR mwanzoni mwa harakati za siasa zake.
Amekuwa kijana mahiri mwenye waredi wa kisiasa. Kwa kweli sisi kwa ujumla wetu tunaona kwamba tumempoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa jukwaa la kisiasa na siasa za Tanzania alikuwa anaziweza. Kwa hiyo sisi tunasema kuondoka kwa Hiza ni pigo kubwa kwa wanasiasa, kwa sababu amekuwa mwenzetu, amekuwa mpambanaji, amekuwa jasiri, mtu ambaye alikuwa haogopi, sababu mtu ambaye unapata wanasiasa wachache sana katika nchi hii ambaye wanaweza kusema mambo, ukweli wa mambo. Lakini Hiza amekuwa mkweli katika harakati zake za kisiasa, hakuwa mwoga wa kisiasa. Kwa hilo tunasema tumempoteza jemedari sana ndugu yetu Hiza Tambwe. Hilo ndio maoni yangu kwa sisi kama wanasiasa. Deni kubwa yale mambo ambayo Hiza alikuwa anayapigania tuendeleze kuyapigania na kumuhenzi. Ni tatizo kubwa katika nchi hii, wamekuwa wanasiasa hawaenziwi. Wanasiasa kukumbuka kumuhenzi mtu, yani lazima tujue michango ya wanasiasa. Watu wanakuja kusema wakati wa misiba tu, alikuwa mzuri, alikuwa mbaya, alikuwa nini, lakini wakati mtu akiwa hai hata kumpa cheti cha kumwambia asante kwa kazi nzuri uliyoifanya. Hili limekuwa ni tatizo katika nchi yetu. Wanasiasa wengi wanaondoka, wanawazungumzia baada ya kifo, lakini wakiwa hai hawaonyeshi ule umuhimu wa wale wanasiasa kutia changamoto kwa vijana ambao wanachipukia. Sababu ni mifumo ya vyama. Tambwe alipokuwa Kafu alikuwa ni mkurugenzi wa habari na uenezi, alikuwa ndo msemaji mkuu wa Kafu. Sasa alipokwenda CCM akawa msemaji ndani ya CCM, lakini kama unavyofahamu CCM hawapendi wapinzani wa kwenda kule, kwa sababu kuna watu mle ndani ya CCM wamekaa miaka karibu 100 hawajawahi kuwa hata katibu tarafa. Sasa wanapomuona mtu anatoka kwenye upinzani anakwenda kwenye chama tawala, wanajenga chuki. Hicho ndio walifanya wamzimishe nyota yake ya kisiasa, na hili nimekuwa nikiliongelea sana. Kama mtakumbuka juzi juzi nimesema huwezi kuchanganya tetele pamoja na njiwa kwenye zizi moja. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hiyo tatizo, harakati za Tambwe kwenda kuzimika nyota yake ya kisiasa CCM ilikuwa tu ni wivu wa kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, sababu kuna watu mle toka wamekaa mle hawajawahi kupata nafasi yoyote, na hili ni tatizo kubwa sana. Inachofundisha ni kutuleta kwenye umoja. Tatizo kubwa, anapokufa mtu tusichague chama. Mimi juzi nimekwenda kumzika Kingunge Ngombale Mwiru. Nimemzika kwa sababu ni mtu ambaye nimemuona kwenye siasa toka nikiwa mdogo, namuona Kingunge, namsikia Kingunge Ngombale Mwiru. Kwa hiyo ule mchango wake ulinifanya kama mwanadamu, kama mwanasiasa, kama mwanadamu wa kawaida kwenda kumzika Kingunge Ngombale Mwiru, lakini sikuangalia itikadi ya chama. Sasa wanasiasa wote kwa ujumla wetu, wawe marais, wawe wabunge, wawe watu mbalimbali, wote wasionyeshe ufahari wao na umashuhuri kwenda kuzika mtu wa CCM au mtu kuzika ni kuzika ni kuzika. Kwanza unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, pili vile vile kuonyesha mchango. Na ningeomba marais wastaafu wote waonyeshe ushirikiano wao hapa, wasionyeshe ushirikiano wao kwenye maeneo ya kwao. Tuna upande mwingine waonyeshe kwamba huyu ni Mtanzania kama Tanzania mwingine, huyu ni mwanasiasa kama mwanasiasa mwingine. Kwa hiyo ni muhimu viongozi wote tukaja pamoja, kwa sababu sisi wote ni ndege wa aina moja, tunaruka kwa pamoja. Haya mambo ya kusema dakika 90, kuzungumza, kusema kwenye majukwaa na nini, ni masuala ya kikazi, ni masuala ya kisiasa tu.
Neno lako kwenda kwa neno lako la mwisho kwenda kwa wanasiasa wastaafu ambao tunaona kwamba wao wengine wanafanya, kila mtu anafanya siasa kwa itikadi zao wao wenyewe. Sasa tunataka neno lako la mwisho kwenda kwa wanasiasa wengine.
Nimesema wanasiasa wote sisi tuache kubaguana bila kujali vyama. Hivi vyama sio dini, sio misikiti wala kanisa. Hivi ni vyombo vya uchaguzi. Kila siku nimeongea hivi vyama, viko vyama vingi, iko Chadema, iko ACT, iko CCM, kuna Kafu, kuna cha usiku, cha upele, mavyama yako mengi sana. Lakini cha msingi cha kuzingatia, tujali ubinadamu. Tujali ubinadamu, tusibague vyama, tuje kuzikana. Hiyo ndio salamu zangu kwa wanasiasa wote kwa pamoja.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.